Ambayo waliipata wakaongoza mchezo, lakini wakaja kufanyiwa comeback ya pap pap, yani ni niliona nani ni kuna mtu niliona kwenye group ameandika hata alisema hata zipu haifungwi haraka hivi. Nikasema sawa, lakini Fadlu baada ya mechi ya jana amesema mechi ilikuwa nzuri na ilipaswa kuisha pengine kwa sare. Tumepoteza mechi kwa makosa madogo eneo la ulinzi na magoli yote yalikuwa magoli mepesi. Wachezaji wangu wataendelea kujifunza na na imani wataimarika. Eneo la ulinzi ndilo ambalo ameliona Fadlu alikuwa sawa jana.
Umenichekesha kwenye zipu. Wakati mechi inaendelea, nilikuwa kwenye grupu moja hivi. Kuna jamaa mmoja aliposti wakati mechi inaelekea kuanza kipindi cha pili, akawa ameposti akasema kwamba yani kwa jinsi ambavyo Abdulrazak Hamza alivyocheza hivi ndo anatakiwa anacheza kila siku kwenye eneo la katikati.
Na alafu baada ya muda mfupi tu.
Ila kilichokuja kutokea ni kama ile mechi ya Chelsea na Southampton ile ya goli 3-2, Chelsea alipigwa goli 3. Mourinho alimuingiza Matic kwa ajili ya kwenda kutibu jeraha kwenye eneo la katikati. Kaingia tu dakika 2 wakapigwa chuma ya 3. Matic alitumia dakika 5 uwanjani. Baadaye anaona bango linamuita Mourinho, anamwambia njoo, kazi nilokutuma imefanyaje? Imekushinda. Ndio kitu pekee ambacho kilichotokea pia kwenye upande wa siku ya jana. Kama mmegundua pia kwenye hizi mechi tatu, Simba wanacheza vizuri sana hasa kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili timu huwa inapoteana. Na sijajua tatizo ni nini. Aidha wachezaji wanachoka kiakili, wanachoka kimwili au changamoto inakuwa nini. Kitu ambacho Fadlu sasa hivi anatakiwa kuweza kukipigania ni kuhakikisha kwamba anaenda kwenda kuutoa ugonjwa, kwa sababu ulianza kuwatafuna walimu wengi sana. Kama mnakumbuka kipindi cha kocha Cedric Kaze, kipindi akiwa Young Africans, Yanga yake ilikuwa ina perform vizuri zaidi kipindi cha kwanza. Wakiingia kipindi cha pili dakika ya 60 timu yote unaiona iko down. Na kama ikiwezekana labda walikutangulia kwa goli moja, ni mechi ambayo inaisha kwa goli moja hilo hilo. Wachezaji tena wanakuwa na ile pressure ya kwenda kutafuta nini? Kwenda kutafuta matokeo. Ndio kitu ambacho nakiona pia kwa upande wa Simba. Kwa hiyo sijajua either pia fitness ya wachezaji inaonekana iko sawa, lakini na hata pia pressure ya mwalimu ambaye amekuwa na hapa wachezaji. Kuelekea kwenye mechi, Fadlu alizungumza kitu kimoja kwamba nimekuja huko Algeria kwa ajili ya kuja kushinda mechi, na kama sitapata alama tatu basi nitaondoka na alama moja, of which naamini unaenda kuwatengenezea wachezaji pressure, kwa sababu wataamini kwamba wao pia wastahili kuweza kufanyaje, kuweza kupoteza.
Moja.
Kitu ambacho kipindi cha kwanza walicheza vizuri wakafunga na goli. Baada ya hapo morali ya wachezaji ilikuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo sikutarajia kuweza kuona Simba tena wanaingia kipindi cha pili wako down kiasi hicho. Mistake ya goli la kwanza ambalo walikuja wakasawazishwa na goli la pili ambalo pia halikudumu pia kwa muda mrefu, kitu ambacho naamini kama mwalimu asingewatengenezea mazingira magumu ya wachezaji kwenda kuwatia pressure kwamba tunahitajika kuweza kushinda hii mechi, pengine tusingeona hayo maafa ambayo tuliona kwenye upande wa siku ya jana. Kwa hiyo ni mwendelezo pia wa Simba ambao tumekuwa tunauona, kwa sababu hata kwenye mechi ya Bravo pia Bravo alicheza vizuri sana kipindi cha pili kuliko Simba na walitengeneza nafasi nyingi, kwa sababu ukiangalia on target zilikuwa ni 3-5. Bravo alikuwa na on target 5. Kama wangekuwa na washambuliaji ambao wana njaa ama pia wana shauku ya kufunga sana, ina maana pengine mechi ya Dar es Salaam hapa ingekuwa ngumu kwa upande wa Simba, na walipata pia mkwaju wa penalty, kitu ambacho walienda kwenda kukikosa. Kwa hiyo mwalimu sasa hivi sehemu pekee ambayo anatakiwa kuweza kuizingatia zaidi ni hasa kipindi cha pili, kuwa anawakumbusha wachezaji kila wakati kwamba wasisahau sana kuweza kufanyaje, kuweza kujisahau kiakili, kwa sababu ukijisahau kidogo kiakili, na haya ni mashindano makubwa, uwepo wewe kupoteza upo kwa upande wa asilimia kubwa zaidi.
Okay. Ukimsikiliza Fadlu pia amezungumza kuhusiana na wachezaji wake kupoteza umakini hasa kwenye kipindi cha pili. Alisema kwamba amewasisitiza dakika za 5 za kwanza kwenye kipindi cha pili wachezaji wanatakiwa wawe makini zaidi kuto kuruhusu goli. Lakini akiwasisitiza zaidi hasa mipira ya kutenga, foul pia, hizo ndo ambazo wanatakiwa wawe nazo makini. Lakini kwa wachezaji zile dakika 5 ambazo kocha aliwaambia wawe nazo makini ndizo hizo hizo walizoenda kupoteza umakini na wakaruhusu goli. Ray.
Well, nafikiri kilichotokea ni mwendelezo ambacho Simba imekuwa ikikifanya hasa kwenye mechi tatu za mwisho. Kitu ambacho kimekuja kutofautisha ni madaraja ya wapinzani ambao wanakutana nao. Simba second half dhidi ya Pamba alikuwa down, lakini Pamba alishindwa kucapitalize kutokana tu na quality ambayo yuko naye. Lakini pia dhidi ya Bravos second half total domination, Bravo ana control mchezo, yuko away lakini ana control mchezo, lakini alishindwa kucapitalize. Alipata penalty lakini alishindwa kucapitalize. Jana wanakutana na Constantine ambayo iliweza kucapitalize pale ambapo Simba alikuwa amesinzia, kwa sababu kipindi cha pili Simba ni kama wanasinzia, basi Constantine naamini kwenye analysis, wewe kama mwalimu unaangalia madhaifu ya mpinzani wako ni yapi, ni dakika gani ambazo concentration yake inakuwa down. Unavyogawanya vipindi dakika 15 hizi tuchezaje, hizi tuchezaje, kwa sababu ndo kitu ambacho Constantine alikifanya. Alijua kugawanya vipindi kwa dakika 15 kwa 15. Angalia dakika 15 za kwanza tu ambapo walivyotoka mapumziko, walikuwa wanajaribu kuleta domination na walikuwa wanajaribu kwenda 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 na kujaribu, na kwenye kujaribu walipiga foul, walipiga kona moja set piece, lakini pia nyingine ilikuwa ni drop ball ambayo iliweza kuhukumu. Tumekuwa tukilalamika Justa, vilabu vyetu vina concede sana mipira ya kutenga. Young Africans pia kwenye magoli ambayo alifungwa upo mpira wa set piece pia. Timu ya taifa pia set piece.
Manchester United na Arsenal pia. Si mpira hiyo hiyo.
Yaani hadi AC imezima. Well, ndio kitu ambacho nakizungumza Justa. Set piece ni
Pole. Pole.
asilimia 30 ya mabao ambayo yanapatikana kwenye mechi za mpira wa miguu, na vilabu vingi sasa hivi duniani vimeleta trend ya kuweza kutumia hivyo. Vilabu vya Uarabuni vilikuwa vinatumia hiyo, yani through and through, na vilabu vyetu mara nyingi vimekuwa vikiconcede hivyo. Juma ametoka kuzungumzia Arsenal msimu huu amekuwa ikicapitalize kupitia set plays. West Brom ilikuwa ndo timu maarufu zaidi kwa kutumia set plays, na wenzetu wana invest kabisa kwenye ligi kuu ya Uingereza. Ni vilabu 11 ambavyo vina walimu wa set play katika vilabu 20, ina maana ni nusu na zaidi, nusu na mmoja anabaki. Wameamua kuwa na mwalimu wa set play kwa ajili ya kuzuia, lakini pia kushambulia, kwa sababu kwenye tight games kama game ya Simba imeamuliwa na set play, ina maana ilikuwa ni tight game. Kwa nafikiri pia vilabu vyetu vina haja pia kuangalia hilo eneo kwa ajili ya walimu wa set play ili kuweza kutatua ili tatizo sugu ambalo limekuwa likivikumba vilabu vyetu.
Okay, gazeti la Mwanaspoti limeandika pia dakika 5 tu zaitibulia Simba, lakini Paul Stars.